Eneo hili ambalo ni eneo la wazi ilipo kando kando mwa Ziwa Victoria Bukoba mjini, na limekuwa likitumiwa na baadhi ya wananchi wakifika hapa kwa ajili ya mapumziko, lakini changamoto kubwa wanaoieleza ni kuwa eneo hili kutokuwa safi na salama.
Kuna takataka ambazo sio nzuri kwa afya ya mwanadamu. Hamna mtu wa kusimamia wala kuwaelekeza watu kwamba waondoe au kuweka sehemu ambao wakimaliza kutumia uchafu waweke sehemu fulani. Kwa hiyo mtu akimaliza kutumia anaweka sehemu anayotaka yeye au anatupa tu. Kwa hiyo unakuta muda mwingine vinapasuka, unakuja na watoto au wewe mtu mzima pia unakanyaga yale machupa, inaweza kusababishia majeraha.
Kwa hiyo fukwe bado hata halmashauri zetu, miji yetu hajaweza kuifanya iwe safi ya kuvutia, kwa maana wana beach management unit hazijafanya kazi vizuri. Na kwa muda wa miaka 20 nilikuwa nafanya kazi za utalii, ninaona kabisa kwamba idadi ya watalii wa ndani inaongezeka na watu wameanza kuongezeka kuja kukaa kwenye fukwe kupunguza stress, kwa maana kupata matibabu asilia.
Mbali na fursa zinazoelezwa na wadau wa fukwe katika mji wa Bukoba, mazingira yasiyoridhisha kando kando mwa Ziwa Victoria yanaendelea kuwa kikwazo kwa vijana wanaojitafutia kipato wakiwemo wapiga picha.
Nasikia mtu kwamba nataka nipige picha mazingira haya kwa sababu nimefika Bukoba mara ya kwanza, nataka nipate picha aidha kisiwa kionekane, aidha na nini bandari ionekane au uwanja wa ndege, ila kufuatana na mazingira ya ruhusu, unasikia mazingira ya ruhusu kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo wewe kama mfanya hiyo kazi unabidi wewe ongee na mteja wako vizuri, uzidi yani tengeneze mazingira ya kumshawishi kwamba aidha nataka nikupige, aidha uonekane kwa kisiwa, uzidi kumshawishi, atakwambia nipige hata moja japokuwa nilikuwa nataka tano.
Licha ya baadhi ya maeneo katika fukwe za Ziwa Victoria kwa upande wa Bukoba mjini kutokuwa safi na salama, lakini tunashuhudia yapo baadhi ya maeneo ambayo ni ya fukwe katika mji wa Bukoba yameanza kuandaliwa, na tumezungumza na waandaaji wa maeneo hayo, wanaeleza changamoto kubwa ni kutokuwa na miundombinu ya barabara.
Kiwastani tunamshukuru Mungu kama sisi wawekezaji wa Kabwara Beach, tumeandaa bichi, tumeandaa sehemu ya fukwe, mchanga msafi, kila kitu kinapatikana, lakini tumekuwa na changamoto kubwa moja ya usafiri barabara. Barabara imetupa changamoto, mnapata wateja wanakuja, labda ni wageni wamekuja, wanatembea jioni wanataka kurudi, barabara hazijawa sawa.
Kwenye kikao cha mkuu wa mkoa wa Kagera na waandishi wa habari kilichoandaliwa na ofisi ya msemaji wa serikali kilichofanyika Julai mosi mwaka huu mkoani Dodoma, mkuu wa mkoa wa Kagera alisema kuwa katika mkoa huo vipo vivutio vingi vya utalii ikiwa ni pamoja na fukwe ambazo bado zinahitaji uwekezaji.
Tuko vizuri kwenye swala la utalii na ndio maana lakini ukiacha hiyo tuna beach, tuna fukwe nzuri sana za Ziwa Victoria ambazo na zenyewe niseme bado hazijaguswa, zinahitaji wawekezaji waje wajenge mahoteli, wajenge sehemu za kupumzikia, zitusaidie kukuza utalii wa ndani katika mkoa wetu wa Kagera.
Mbali na muonekano wa fukwe hizo za Ziwa Victoria upande wa Bukoba mjini kuwa chafu na kukoswa usimamizi, ikumbukwe kuwa mwaka 2024 Tanzania ilipitisha kanuni mpya ya utunzaji wa fukwe ikiwa ni pamoja na kuweka mipaka ya ujenzi mbali na mstari wa juu wa mawimbi ili kuzuia mmomonyoko wa fukwe na kuzuia matumizi ya plastiki na matumizi ya mara moja katika maeneo ya fukwe. Benson Eustace, Habari Weekend, Bukoba, Kagera.